Pasha kabisa na ulomchukua.
Simu yangu mimi niondoke.
Hey, wewe baba unaenda wapi?
Hivyo mwanamke una akili wewe?
Nisingekuwa na akili usingenioa baba kazi. Unajua la mwanamke anahitaji hela. Unaelewa sijui, na unavyoenda kazini usijisaulishe kama una mtu nyuma huku. Unajua sijui una mimi hapa mke wako. Unahitaji unihudumie nile ninenepe mtoto wa kike. Unanielewa sijui? Niachie hiyo hela.
Kwani jana sijakuachia hela wewe?
He? Jana baba kazi, acha upumbavu. Jana ni jana, leo ni leo. Unaelewa sijui? Hatuwezi kurudi nyuma, tunasonga mbele watu. Hebu acha mambo yako ya jana jana hapo. Una hela nini? Hebu niachie hela matumizi mimi.
Yaani wanaume wengine kama tumeoa machuma ulete vile. Kijana mke kama chuma ulete vile, chukua hela yako. Bwana, yuko kama chuma ulete.
Chuma inanisumbua.
Changanya hapa.
Imekula kwako hiyo. Mungu akutangulie ulete zingine.
Sio kurudi nyumbani, ukirudi nyumbani kelele mwanamke yani anakusumbua sumbua tu.
Mwanaume anakuja 2000 unalalamika.
Bwana we, yani mtu yani kama chuma ulete mwanamke haeleweki. Mwanamke kuombaomba vihela, yani unamwachia hela. Sijui hata nini.
Linaongea kama mbuzi. Nyoko nyoko nyoko.
A few moments later.
Yaani nakwambia hivi, hilo ni baba kazi hujaliona sura yake. Lina sura mbaya, afu lina hela ndogo, linalalamika ukilipikia maugali na mauji linafoka foka. Sijui linafoka nini? Mwanaume una hela afu unalalamika unamlalamikia nani? Kama mlalamikie bosi wako anakulipa mshahara uko mwenyewe nashangaa. Nenda kwa bosi wako kamlalamikie. Linakuja na miasi yake linanipiga kila siku safari hii. Nitaliwekea sumu ya panya, nitaliwa nikalizike, siwezi. Ameshaifanya mimi kama tarumbeta. Yaani alikuja na nikunguta na nikunguta. Juzi kanipiga mdomo, meno yote ya sebuleni ametoka na kibamia chake.
Na shida naenda.
Shosti. Sasa nimesikia ninapoongea hayo maneno. Nahisi hapa kuna kuchukua vitu vyangu na kuondoka nyumbani au kipigo. Nishatondomoa. Shoga yangu nisikilizie jamani. Usikate simu. Utasikia ninapokung'utwa. Baba kazi nisamehe.
A few moments later.
Sasa wewe au wanawake wako wao ndio waenda wakakunani. Si umesema mimi na kibamia? Mimi na mapua makubwa. Yaani mimi nimekutoa kijijini wewe. Unakuja hapa mjini nimekupokea mimi unaniona mimi msengemavi. Nasema toka. Hivi unanilama na kusema toka. Unanifanya mimi msengemavi? Unanifanya mimi msengemavi? Nakwambia hivi, nimekwambia hivi.
Baba kazi basi naomba hata niwe chakula cha mchana.
Toka. Beba nguo zako zako.
Jamani, hata chakula cha mchana nina.
Toka. Uende ukafie huko. Eti na kibamia. Yaani wewe.
Naomba barubu yangu.
Toka. Yaani utoke unataka nini wewe?
Naomba barubu yangu baba kazi.
Ondoka hapa.
Naomba barubu yangu. Unakuwa una alafu kembokolo unanuna. Unamnunia nani? Ah. Baba kazi, naomba nisaidie simu yangu.
Sihitaji, sikuhitaji. Simu ulikuja na simu.
Sema hamna shida, si wanaume wapo wengi sana. Kwani kuondoka shilingi ngapi? Wamewacha wanawake wana makalio sembuse mimi ambao sina kitu. Baba kazi, kwa heri. Mungu akusaidie nyumba yako iungue ufia umo umo, mwangalie kwanza. Una roho mbaya mwanaume, unafukuza mwanamke jua kali. Una aibu wewe? Eh? Una aibu. Mwangalie kwanza. Wewe nakwambia hivi safari hii utapata mwanamke nitakuloga.
Uko wenu nisiambia sioi.
Haya, kwani unafikiri kuna mtu atakaole na ukoo wako? Ukoo wa choyo, ukoo wenu wote mzima ni wachoyo, mnakula kama vifuko. Nguruwe si nguruwe. Mwananchi nitangulie.